محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال، شيء سمع حديث سعد. وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخطب قائما، فجاءت عير من الشام فانفتل الناس إليها حتى لم يبق إلا 12 رجلا. رواه مسلم. Anasema Al-Hafidh Shihabuddin Abul Fadhil Ahmad bin Ali Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Bulughul-Maraam min Adillati al-Ahkam, kwenye kitabu As-Salah babu salati al-Jum'ah, anataja hadithi ya Jabir, hadithi iliyopokewa kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yakhutubu qa'ima, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akihutubia hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yakhutubu qa'ima, alikuwa akihutubia, alikuwa anahutubia hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Fajaat irun min ash-Sham, ukaja msafara wa chakula kutoka Sham. Ir inasoma bikasri al-ain al-muhmala, maana yake ni al-ibilu al-muhammala au al-mahmul al-muhammala, naam, allati alaiha al-ahmal, ndio nasema ir. Ir ni ngamia ambao wamebebeshwa mizigo. Kwa ukaja msafara wa ngamia kutoka Sham ukiwa umebeba chakula. Fanfatala nnasu ilaiha, wakaondoka watu kuelekea msafara huo. Hatta lam yabqa illa 12 rajula, mpaka ikawa hakubakia isipokuwa watu 12. Rawahu Muslim. Fanfatala nnasu ilaiha ay insarafa nnasu ila al-ir an samai al-khutba, watu wakaondoka kufuata msafara wakaacha khutba. Siku ya Ijumaa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko juu ya mimbari anahutubu, mara msafara unaingia kutoka Sham, watu wakaanza kuchomoka mmoja mmoja, wanakimbilia kwenye msafara wa chakula. Tahamaki msikiti mzima watu wameondoka, wamebaki watu 12 tu. Na hii ndio sababu ya kuteremka aya kauli yake Taala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ati fas'au ila dhikri llahi wa dharu al-bay', mpaka fikia kusema wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khayrun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khayrur raziqin. Mahali shahid ni pale aliposema Allah, wa idha ra'aw tijara, wanapoona biashara, wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha, wanapoona biashara au pumbao lolote hukimbilia, huchangukana wakakimbia kwenda hilo kwenye hilo. Watarakuka qaima, na wakakuacha wewe hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Izime kabisa. Qul ma inda Allahi khairun min Allahi wa min at-tijara, waambie yale yaliyoko kwa Allah ni bora kuliko pumbao na kuliko biashara.
Wallahu khairur raziqin, na Allah ndiye mbora wenye kuruzuku. Riziki bora ni ile itokayo kwa Allah tabaraka wa taala, na yeye ndiye mbora wa kutoa ruzuku kwa waja wake. Kwa sababu ya kuteremka aya hiyo ni tukio hili ambalo lilitokea katika mji wa Madina, watu walipomwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mimbar. Na hadithi hii inaonyesha uwajibu wa khutba mbili za Ijumaa, kwamba khutba mbili za Ijumaa ni wajibu kwa hadithi na aya, fas'au ila dhikrillah, kimbilieni kwenye dhikrillah. Wengi katika mufassirina wanasema almuradu bidhikri huna alkhutba, makusudio ya dhikri ni khutba. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lissalati min yaumi ljumua, itakapolinganiwa swala siku ya Ijumaa, adhana ikiadhiniwa siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, kimbilieni kwenye dhikrillah, kwenye khutba. Na watu wengi hufanya makosa kwa sababu baada ya khutba, yani khatibu kupanda juu ya mimbar, ni haramu kushughulika na jambo jingine lolote kama vile biashara. Na baadhi ya wanawachuoni wamefikia kusema kwamba, na ndio sahihi, mtu anapofanya biashara baada ya adhana na baada ya kuwa khatibu ashapanda juu ya mimbar ametoa salamu, na mtu huyo anayefanya biashara hiyo ni katika wale ambao inawalazimu juu yao kuswali salatul jumaa, biashara yake hiyo ni batil, kwa maana kwamba biashara haikusihi hapo. Mathalan, wauza kitu chako wewe, lakini adhana ishaadhiniwa, au enda dukani wanunua, nataka mchele, biashara hiyo ni batil, haijasihi. Biashara ile inakuwa haikusihi na wewe wapata dhambi, kwa sababu Allah tabaraka wa taala asema wadharu lbai', na acheni biashara. Kwa hiyo kinachotakiwa ni as-sa'i ila dhikrillah, watu kukimbilia kwenye dhikrillah, yani khutbatul jumaa. Watu wanatakiwa wasikilize khutba aljumaa, na wakati wa khatibu anapokuwa na khutubu hairuhusiwi kuzungumza wala kujishughulisha na jambo lolote, hata kumwambia mwenzako nyamaza pia haifai. Lakini ajabu ya watu misikitini, khutba zaendelea, wengine wakazungumza, wakasema na watoto, na watoto wakazungumza wenyewe kwa wenyewe. Yani hili ni jambo la haramu, halifai. Khatibu anapokuwa yuko juu ya mimbar, watu wanatakiwa washughulike na khutba. Usijishughulishe nafsi yako, utapata madhambi, utakuwa umefanya laghau. Na wala usimshughulishe mwingine. Kuna wengine huwashughulisha watu, akazungumza au akafanya vitendo ambavyo ni mulfit linnadhar, vitendo vya kuwafanya watu wageuke mtazama yeye, wamwache khatibu. Na wengine husinzia hasa, akishaingia kwenye khutba basi yeye amua ndo alala sasa, amepata starehe mwenyewe, kwa hiyo amepumzika, amepata wakati wa kupumzika. Khutba ikiisha asimama afuta ute wake, basi aswali. Hii ni khata. Wanatakiwa wasikilize khutba, na khutba za Ijumaa ni nguzo katika nguzo za swala, salatul Jumaa. Tayib, kadhalika baadhi ya wanawachuoni wanasema ni mustahabu na ni katika sunna na utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam khatibu kuhutubu akiwa hali ya kuwa amesimama. Huo ndio utaratibu, ila atakapokuwa khatibu ana udhuru anaweza akahutubu kwa kukaa, lakini anayeweza kufanya kuhutubu kwa kusimama basi anatakiwa afanye hivyo, na baadhi ya wanawachuoni wamefikia kusema kwamba ni wajibu kufanya hivyo. Pia hapa kuna ushahidi wa kwamba haishurutishi idadi Katika swala Ijumaa, kama wanavyosema baadhi ya watu kwamba lazima kuwe na watu 40 ndio swala ya Ijumaa itasihi, na huo ni msimamo wa Mashafi. Imamu Maliki yeye anasema watu 12, na ushahidi wake ni hadithi hii kwamba Mtume swalla sallam alibaki na watu 12, lakini hoja yake pia haina nguvu katika hili, bali idadi ambayo itasihi ndani yake jamaa ndio itakayosihi ndani yake Ijumaa. Mnaelewa hapo niliposema hivyo? Idadi ambayo itasihi watu kuswali adhuhuri ndio idadi itakayosihi watu kuswali swala ya Ijumaa. Kadhalika idadi ya watu wa swala ya jamaa ya asri, maghrib, isha, subhi, watu wangapi? Kwa maana ya kwamba swala ya Ijumaa itasihi kwa imamu na maamuma. Mathalan, katika mji watu hawataki kuswali, msikiti ipo ni katika mji na watu wote ni wakazi, hawataki kuja msikitini, yuko imamu na muadhini wake tu, hawataacha kuswali Ijumaa eti kwa sababu bwana fulani hayuko au fulani na fulani hawakuja. Halafu mji kama huo utakiwa uhame, wakawa wasubiri nini? Watu hawataki kuswali, hutakiwi kukaa hapo, hapana kheri wala hakuna baraka ndani yake. Watu hawa hawana kheri, tafuta mahali pa kwenda. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أدرك ركعة من صلاة الجمعة وغيرها فليضف إليها أخرى وقد تمت صلاته. رواه النسائي وابن ماجه والدارقطني، واللفظ له وإسناده صحيح، لكن قوى أبو حاتم إرساله. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال، imepokewa kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man adraka rak'atan, atakayediriki rakaa moja, min salati aljum'ati wa ghairiha, katika swala ya Ijumaa au swala nyingineyo, ukishapata rakaa moja, falyudhif ilaiha ukhra, na aongezee kwenye rakaa hiyo moja rakaa nyingine. Yani kama ni salatu aljumaa umediriki rakaa moja, basi malizia rakaa moja iliyobakia, ushaidiriki swala ya Ijumaa. Kama ni salatu dhuhuri umediriki rakaa moja, malizia zilizobaki ambazo ni rakaa tatu, utakuwa umediriki wewe dhuhuri na jamaa umeipata. Kama ni asri kadhalika, magharibi hivyo hivyo, kwa maana kwamba itakuwa swala umepata jamaa. Waqad tammat salatuhu, na itakuwa imetimia swala yake. Rawahu an-Nasai wa Ibn Majah, hadithi ameipokea an-Nasai na Ibn Majah, wa Daraqutni na Imamu Daraqutni, wal-lafdhu lahu, na tamko hili la ad-Daraqutni, wa isnaduhu sahihun, na isnadi yake ni sahihi. Lakin qawwa Abu Hatim irsalah, lakini ametilia nguvu Abu Hatim irsali yake kwamba hadithi hii ni mursal. Abu Hatim yeye ametilia nguvu kuwa hadithi hii sanadi yake ni mursal. Wa mursalun, mwenye Al-Baiquni anasemaje? Wa mursalun minhu sahabiyun saqat, wa mursalun minhu sahabiyun saqat, mpaka hapo. Kisha akasema mambo mengine, wa kul gharibun ma rawa rawin faqat. Lakini maelezo haya si sahihi eh? Na mursal ni ile ambayo sahaba ameanguka, si taarifu sahihi ya mursal. Taarifu sahihi ni ile aliyoitaja al-Imamu al-Iraqi, marfu'u tabi'iyin ala al-mashhuri mursalun au qayyidhu bilkabiri, katika alfia ya Iraqi, katika alfia ya Imamu Zainuddin al-Iraqi anasema marfuu tabi'i ala al-mashhuri. Marfuu, hadithi marfuu ya tabi'i, yani tabi'i akisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tabi'i akisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi hiyo inakuwa ni mursal. Kwa marfuu tabi'i ala al-mashhuri mursalun au qayyiduhu bilkabiri, au ishurutishe kwamba lazima tabi'i mwenyewe awe ni tabi'un kabir kama vile Sa'id ibn al-Musayyib na wengineo kina al-Hasan al-Basri. Lakini akiwa katika sigharu tabi'in itakuwa si mursali tena, itakuwa ni mu'dhal. Ndio maana yake atakusema kwamba kuna khilafu kwa wanachuoni. Nyinyi mmesomaje kwenye Al-Baiquni?
Lakini baadaye akasema amekosea, akaona sawasawa kusema wa mursalu man fawqa tabi'in saqat, sawasawa.
Naam. Hii ni taarifa kimakosa, ghafara Allahu lahu. Taarifa kimakosa Al-Baiquni ameleta hapo, ghafara Allahu lahu. Kwa sababu kama ikiwa inajulikana kwamba alianguka ni sahaba, basi itakuwa si hadithi mursal tena, si dhaifu hiyo, lianna sahabata kulluhum udulun. Kwa hiyo hadithi hii Abu Hatim anasema ni mursal, kwa maana kwamba tabi'i amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tunaona kwamba tabi'in huwa wanapokea baadhi yao kutoka kwa baadhi nyingine. Mfano hadithi ya innamal a'malu binniyat, wamekusanyika ndani yake matabi'i watatu. Wa kwanza, unaweza kunitajia matabi'i watatu? Wa kwanza sisikii. Mmeanza wa mwisho nyinyi, mimi nataka mwanze wa kwanza. Kwanza Muhammad bin Ibrahima At-Taimi ni tabi'iyun saghir. Wa pili huyo ni wa pili mmemwanza. Wa kwanza Yahya bin Sa'id Al-Qattani au Al-Ansari? Al-Ansari. Yahya bin Sa'id Al-Ansari ni tabi'iyun saghir. Na wa pili Muhammad bin Ibrahim At-Taimi, yeye ni katika awsatu tabi'in, awsatu tabi'in, Muhammad bin Ibrahim. Na watatu Alqamatu bin Waqqas Al-Laythi, huyu ni katika kibaru tabi'in, matabi'i watatu. Sasa mathalan aseme Yahya bin Sa'id al-Ansari qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuna watu wangapi hapa kawaacha katika tabi'in? Wawili. Au Muhammad bin Ibrahim at-Taimi aseme qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itakuwa kamuondosha nani hapa? Alqama ibn Waqas. Sasa kunawezekana kuwa tabi'i akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ikawa hakupokea kutoka kwa sahaba, amepokea kutoka kwa tabi'i. Inawezekana tena tabi'i akawa ni mmoja au kuna matabi'i wawili wameondoka hapo, hawapo, sisi hatujui. Na matabi'i si kama masahaba, matabi'ina si wote waadilifu. Ilipatikana kwa wao katika baadhi ya tabi'ina kadhib, na kuna watu wenye itikadi ambazo ni munharifa, na wengine walikuja katika madhhabu za kipotofu katika mambo ya qadari na rafdhi. Ama masahaba wao walisalimika na hayo. Umeelewa? Hii ilikuwa ni faida katika mambo ya mustalahul hadith. Lakini hadithi ameipokea vile vile al-Baihaqi kwa sanadi iliyo sahihi ala sharti shaykhaini, kama anavyosema al-Bassam. Amepokea an-Nasai na Ibn Majah, Daraqutni na lafdhi lake, na kama alivyosema al-Hafidh kwamba Abu Hatim ametilia nguvu kuwa hadithi hii ni mursal. Lakini pia ameipokea hadithi, imetajwa hadithi kwa njia takriban 13 kutoka kwa Abu Huraira, njia tatu kutoka kwa Abdullah bin Umar, lakini njia zote hizo hazikusalimika na udhaifu, isipokuwa Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala anasema wa jumlatul qawli anna al-haditha bi dhikri al-jum'ati sahihun min hadith ibn Umar marfu'an wa mawqufa. Na jumla ya kauli ni kwamba hadithi inayotaja aljumaa Inasema man adraka rak'atan min salati aljumaa, hadithi hii ni sahihi kutoka kwa Ibn Umar, hali ya kuwa ni marufuu, kwa maana hali ya kuwa ni yenye kuegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia ni hadithi sahihi kwa kauli ya Ibn Umar. Mmeelewa? Kwa hiyo hadithi ni sahihi, sio? Wale ambao wanataaliki za Sheikh Al-Albani amesemaje? Sahihi katika Sahihi al-Jami, sio?
Nasema kwamba qad sahaha Sheikh al-Albani ma'a i'tibari al-hakim al-madhkur.
Sisikii. Ma itibari
Al-hakim al-madhkur.
katika hiyo ni taaliki ya Sheikh Al-Albani au ya mualliq?
Muallif ndo anasema qad sahaha Sheikh al-Albani
Amesahihisha Sheikh Al-Albani
ma'a i'tibari al-hakim al-madhkur.
pamoja na anakusudia hakim gani?
Yani hakim ndio alisema kwamba ni mursal.
Wapi imesema? Kwako imekuwa hivi? Anasema au sema nyingine? Hii imetaja, imepokea hakim.
Hapana.
Anasema Abu Hatim au Hakim?
Hapana, anasema hakim kwenye taaliq. Al-hakim. Shangaa ni
Jazakallahu khair. Lakini Sheikh Albani amesahihisha kama anavyosema.
naam.
Kwa hiyo hadithi hii inafahamisha ya kwamba atakayediriki rakaa moja katika sala ya Ijumaa pamoja na imam, basi atakiwa amalizie rakaa nyingine ya pili, atakuwa huyo ameshaidiriki Ijumaa. Kwa maana ya kwamba kinyume chake sasa, yule ambaye hakudiriki rakaa moja pamoja na imam, kwa maana kwamba amekuja mathalan aingia msikitini, imamu yuko kwenye rakaa ya pili, pengine anasema samia Allahu liman hamida, ndio ingia msikitini, hakudiriki ile rakaa, ina maana atakuwa hakuidiriki aljumaa. Tayib, madha yasnau, atafanya nini mtu huyu? Atasubiri imamu atoe salamu alafu akimu sala yake aswali, au atafanyaje? Atafanya nini huyu? Atakuwa swala aljumaa imempita. Wale watu wa fiqh kwenye vitabu vya Shafi'i wana msemo wao, wanasema salla au nawa wala salla wa salla wala nawa. Pia unaweza kusema nawa walam yusalli wa salla walam yanwi, ameswali amenuia lakini hakuswali, na ameswali lakini hakunuia. Vipi? Wanafafanua, wanasema amenuia, maanake nia yake ataswali Ijumaa, nia yake ni kwamba anaswali Ijumaa pamoja na imam, lakini imamu akitoa salamu ataswalia dhuhuri, itabidi aswali rakaa nne. Kwa hiyo amenuia Ijumaa lakini hakuiswali, na ameswali ya dhuhuri lakini hakuinuia. Umeelewa? Yeye nia yake anaswali Ijumaa, amekuja anakuja kuswali Ijumaa, ndio nia yake iko nayo, Allahu akbar, kwamba anaswali Ijumaa, lakini rakaa ameikosa ya rakaa ya pili, ataswali pamoja na imamu kilichobakia, kama ni sujudi na vitu gani na tahia, kisha salam, kisha salamu, yeye ataswali ya dhuhuri. Kwa hiyo mafuhumu ya hadithi hii, yani kinyume cha hadithi hii, ni kwamba yule ambaye hakuidiriki rakaa ya pili pamoja na imamu katika salatu aljumaa, huyu atakuwa hakuipata aljumaa, ataswali ya dhuhuri. Umeelewa? Anasema katika Sharhu Zadi na hashia yake, waman adraka maa alimami min aljum'ati rak'atan, atakayediriki pamoja na imamu katika aljumaa rakaa moja, atammaha jum'atan ijma'an, ataitimiza swala ya Ijumaa kwa ijma'i ya wanawachuoni, kwa maana kwamba atatimiza swala ya Ijumaa, ataswali Ijumaa kwa rakaa ya pili iliyobakia. Wa in adraka aqalla min dhalik, akidiriki chini ya hapo, yani chini ya nini, Ya rakaa, kwa maana kwamba rakaa ya pili ile pia ameikosa, amemdiriki imamu kashaswali tayari rakaa ya pili kasha ameikosa, amediriki baadhi, yani kuambiwa kwamba hakuipata ile rakaa ya pili. Bi an rafaa al-imamu ra'sahu min ar-rak'ati ath-thaniya, kwa kunyanyua imamu kichwa chake kutoka kwenye rakaa ya pili. Thumma dakhala ma'ahu, kisha akaingia pamoja naye. Atammaha dhuhra, ataitimiza hali ya kuwa ni swala ya dhuhuri. Innawa dhuhra wa dakhala waqtuhu, ikiwa amekusudia dhuhuri. Lakini hapa asema hivyo, haya madhhabu ya Hanbali sasa, na ikawa wakati wa dhuhuri umeingia. Lakini sasa mathalan tulisema kwamba kuna kauli miongoni mwa kauli za wanawachuoni kwamba wakati wa swala ya Ijumaa ni wakati wa swala ya Eid. Siko kauli hiyo kwamba wakati wa swala ya Ijumaa unaanzia wakati wa swala ya Eid, kwa maana kwamba pengine swala ya Ijumaa ikaswaliwa dhuha saa 5 bado ya dhuhuri haijafika. Tulisoma hapa, inawezekana kuna kauli hizo za wanawachuoni zasema hivyo. Sasa siku hiyo Ijumaa imeswaliwa saa 5:30. Sasa yeye amekuja pale amediriki, aingia samia Allahu liman hamida raka ya pili. Tayib, ataswali ya dhuhuri? Swali jingine, adhuhuri ipi? Na dhuhuri haijafika wakati wake, atafanyaje? Atafanyaje jamani? Abu Rahma, maskini huyu atafanya nini? Ijumaa ishakwisha na yeye sasa kuipata, adhuhuri yenyewe haijaingia. Madha yasna, atafanya nini? Atasali tahiyatul masjid, sio? Atakamilisha rakaa mbili tu, atasali tahiyatul masjid, atasubiri adhuhuri ifike, kwa sababu lazima wakati uingie. Wallahu a'lam. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخطب قائما ثم يجلس ثم يقوم فيخطب قائما، فمن أنبأك أنه كان يخطب جالسا فقد كذب. رواه مسلم. Imepokewa kutoka kwa Jabir bin Samura radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yakhutubu qaima, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akihutubu hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Thumma yajlis, kisha anakaa. Thumma yaqum, kisha anasimama tena. Fayakhtubu qaima, anahutubia hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Faman ambaka annahu kana yakhutubu jalisa, atakayekuelezea kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anahutubu hali ya kuwa ni mwenye kukaa, faqad kadhab, huyo atakuwa amesema uongo. Mtu yote ukimsikia asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akihutubu Ijumaa akihutubu hali ya kuwa amekaa, huyo ni muongo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akihutubu hali ya kuwa amesimama. Tumefahamu? Kwa hiyo hadithi inaonyesha kwamba mustahab kusimama katika khutba mbili za Ijumaa, na hivyo ndivyo alivyoelezea Ibn Mundhir ijmaa ya maulama wa miji yote juu ya sunna hii. Kadhalika inasuniwa kukaa baina khutba mbili jilsa khafifa, jalsatan khafifa, ili apate kutofautisha baina khutba mbili. Baadhi ya wanawachuoni wanasema kile kitako au kikao kilichopo baina ya khutba mbili ni kadiri ya kuweza kusoma suratul Ikhlas, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Haina maana kwamba khatibu akikaa watu wasome sura hiyo, yani ni mikidari kama kiasi cha sekunde kadhaa hivi, ili tofautishe baina ya khutba mbili. Umefahamu? Lakini siku moja kuna khatibu alihutubu msikiti huu nadhani, alafu hakukaa baina ya khutba mbili, Akasema haijathibiti katika sunna. Alianzisha mambo hayo ilikuwa ni Muawiya, kwa sababu alikuwa na tumbo kubwa. Kwa akisimama mara kachoka akaa, alafu asimama tena. Na alikuwa hakuna aliyekuwepo hapa siku hiyo palipohutubiwa hutuba moja bila ya kukaa. Na kwa shubha tu kuwepo hiyo. Kuna bwana mmoja akiitwa Muhammad Isaka alikuwa hapa msikitini, kwa ndio dai yuko hapa. Ni mtu ana vituko vingi sana. Lakini yote matatizo ya ilmu. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo masala ya khutba, kusimama kwa khutba ni sunna muakkada inda jumhuri ulama. Na baadhi ya wanawachuoni wanasema ni wajib. Imam Malik rahimahullah ta'ala anasema ni wajib. Bali Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala na Shafi'iyya wanasema ni shartun min shuruti sihhati al-khutba, ni sharti katika masharti ya kusihi khutba. Abu Hanifa au Hanafia na Hanabila wao wanasema ni sunnatu muakkada, kwa maana kwamba khatibu akihutubu kwa kukaa sala ya khutba yake imesihi, lakini amekwenda kinyume na sunna, ameleta bid'a, lakini sala ya khutba imesihi. Msimamo wa nani? Wa Hanafia na Hanabila. Lakini Imam Malik anasema ni wajib, ni wajib khatibu kusimama katika khutba yake. Lakini Shafi'ia wamekwenda mbali zaidi, wanasema ni sharti katika shuruti za kusihi sala, kusihi khutba, kwa maana ya kwamba huyo atakayewacha wajib khutba itakuwa imesihi, lakini atapata dhambi katika madhhabu ya Malik. Katika madhhabu ya Shafi'i wanasema hapana, si dhambi tu, na khutba yenyewe haikusihi, na kama khutba haikusihi basi pia swala nayo haitasihi, kwa sababu ya aya. Ushahidi wa kwanza ni aya, na ushahidi wa pili ni kudumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kulifanya jambo hili. Lilaya wa muwadhabatu au muwadhabati nabii sallallahu alaihi wasallam alayhi, walima jaa min al-akhbar, na kwa yale yaliyokuja yaliyopokewa katika habari. Katika Subulu Salami, nani mwenye Subulu Salam? Al-Imam As-San'ani ana kitabu chaitwa Subulu Salami, ambayo ni shart, yani ambayo ni sharhi ya Bulughul-Marami. Subulu Salami sharhu Bulughil Marami. Yeye anasema hivi: wa amma alwujubu wa kaunuhu shartan fi sihhatiha, ama uwajibu na kuwa ni sharti ya kusihi kwake, fala dalalata alayhi min al-lafdhi, hapana ushahidi kupitia lafdhi la hadithi, illa an yandamma ilayhi dalilu taassi bihi sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa kama itaongezewa kwenye hilo dalili ya kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-adhan, wakati al-adhan al-an.
Rahimahullahu ta'ala لم يحفظ عن النبي صلى الله عليه وسلم بعد اتخاذه المنبر أنه كان يرقاه بسيف ولا قوس، وكثير من الجهل يظن أنه يحمل السيف على المنبر، إشارة إلى أن الدين إنما قام بالسيف، وهذا جهل قبيح من وجهين: أحدهما أن المحفوظ أنه إنما كان للاتكاء على العصا أو القوس. الثاني أن الدين إنما قام بالوحي، وأما السيف فلحق أهل العناد والشرك، والدين لم يكره عليه أحد، ولا خير في إسلام من أكره عليه. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, wala haijahifadhiwa kwamba kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutengeneza mimbar kwamba alikuwa akipanda kwenye mimbari na upanga au mshale. Kausi ni upinde, kwamba alikuwa akipanda kwenye mimbari au kwa upanga au kwa upinde. Wengi katika wajinga wanadhani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipanda na upanga kwenye mimbar, na kwamba hiyo ni ishara ya kuwa dini imeenea kupitia upanga. Na huu ni ujinga mbaya kabisa, na unatokana na mambo mawili. Jambo la kwanza kwamba hakuhifadhiwa kwamba yeye alikuwa akitegemea juu ya huo upanga, bali alikuwa akitumia fimbo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia fimbo na mara nyingine akitumia qaus. Na pia ifahamike, jambo la pili ni kwamba dini haikuenea kupitia upanga, bali dini imeenea kupitia wahi. Ama upanga ulitumika kama haki ya wale wenye inadi, wapinzani ambao ilikuwa lengo lao ni kuzuia dini. Na dini haikumteza nguvu mtu yoyote, kwa sababu hapana kheri ya Uislamu wa mtu aliyeshikwa nguvu ikawa Uislamu wake ni wa kulazimishwa. La ikraha fi ddin qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, la ikraha fi ddin wala khaira fi islami man ukriha alayhi. Tamalizia na hadithi nyingine ya mwisho. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma qala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خطب احمرت عيناه وعلى صوته واشتد غضبه حتى كأنه منذر جيش، يقول: صبحكم ومساكم، ويقول: أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. رواه مسلم. وفي رواية: كانت خطبة النبي صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة يحمد الله ويثني عليه، ثم يقول على إثر ذلك: وقد علا صوته. وفي رواية له: من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وللنسائي: وكل ضلالة في النار. طيب, kwa hiyo katika kismu ya kwanza tuliyosoma ya hadithi, riwaya hii ni hadithi ambayo katika Sahih Muslim. Ama ziada ilikuja wa kulla dhalalatin fi nnar, hiyo katika Sunan an-Nasai, na ziada hii ina maqali, baadhi ya wanawachuoni wameithibitisha na wengine wanaikataa. Miongoni mwa hao ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Tayib, turudi katika hadithi. Anasema imepokewa kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma. Sanadi yake iko vipi? Qala al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, hadathana Muhammad ibn al-Muthanna.
وهو العنزي، وهو العنزي محمد المثنى العنزي المعروف بالزمن. قال
حدثنا عبد الوهاب بن عبد المجيد.
قال حدثنا عبد الوهاب ابن عبد المجيد الثقفي، وهو ممن تغير في آخر عمره. ثم قال حدثنا عن جعفر بن محمد، وهو جعفر ابن محمد ابن علي ابن الحسين ابن علي ابن أبي طالب ابن أبي طالب بن عبد المطلب بن هاشم الهاشمي، جعفر بن محمد وهو الصادق. عن أبيه وهو محمد الباقر محمد بن علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب، وهو محمد الباقر. عن جابر رضي الله عنه، جابر بن عبد الله رضي الله عنهما، sanadi yake iko hivyo. Kwa anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha khataba ihmarrat ainahu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapohutubia yanakuwa mekundu macho yake, wa ala sautuhu, na inakuwa juu sauti yake, anasema kwa sauti kali, washtadda ghadabuhu, na huzidi ghadhabu yake, hatta kaannahu mundhiru jaishin, mpaka anakuwa kana kwamba ni mwenye kulionya, kulihofisha jeshi, anaitahadharisha jeshi, analiambia sabahakum wa massakum, yani wamekuingilieni nyinyi adui, maadui wamekuingilieni nyinyi wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Min babi taf'ili, sabaha yusabbihu tasbiha, ay fa'ala yuf'ilu taf'ila, kama kabbara yukabbiru takbira, wa sabbaha yusabbihu tasbiha. Wa min babi taf'il, ay nazala bikum al'adu sabahan wa masaa, adui amekuingilieni nyinyi wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Wayaqul amma ba'du, na anasema amma ba'du. Amma ba'du inasoma bifathi alhamza, adatu tafsili inakuwa amma ni adati au ni zana ya kupambanua, na baadi ni dharfu mubham maqtu'un an al-idafa, ni dharfu tena mubham, imekatwa haina idafa, mabniyun ala dhamm, kama anavyosema Said Ali ibn Ahmad al-Badawi Jamal al-Layl mwenye Khairu Nida ambayo ni manzuma ya Qatru Nada, anasema wadhammu nahwu qablu, na baadhi vile vile inaingia, wal maana nuwi lima lahu yudafu in yuhdhaf ruwi, kwa inasema ba'du, na kama katika Qur'an imekuja lillahi al-amru biqablu wa min ba'du, min qabli hadha wa min ba'di hadha, wal maana nuwi lima lahu yudafu in yuhdhaf ruwi. Kwa hiyo hapo imekuja amma ba'du bila idafa, kwa ni mabniyu ala dhamm. Kwa hiyo inaletwa neno amma ba'du lilfasl walintiqal min mawdu'in ila akhar. Neno amma ba'du linakuja kwa ajili ya kuhama, kutenganisha na kuhama kutoka kwenye maudhui moja kwenda maudhui nyingine. Ilikuwa maudhui yako kwanza unafungua maneno kwa kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsifia yeye na kutashahad na kuwahusia watu taqwa Allah na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya hili amma baad, ama baada ya haya yaliyotangulia, sasa haya yashakwisha, aja kwenye maudhui nyingine. Unafahamu? Kwa hiyo ni yu'ta biha au yu'ta bi amma ba'du lilfasli baina lilfasli walintiqali min mawdu'in ila akhar. Wa ba'dhum ja'alaha fi fasl alkhitab allati fi alaya wa atainahu alhikmata wa fasl alkhitab. Wamekhtalifiana wanawachuoni kuhusu ni nani mtu wa kwanza kusema amma ba'du.
Wengine wanasema mtu wa kwanza ni Nabiullahi Daud, na ndiye ambaye amezungumzwa katika aya hii, wa atainahu alhikmata wa fasla alkhitab, tukampa hikma na fasla alkhitab, kwamba tukampa pia vile vile katika tuliompa akawa ni kusema amma ba'du. Kwa hiyo kuna watu wanasema ni yeye, na wengine wanasema ni Quss bin Ubada, kama ilivyokuja katika mandhuma sio Al-Hariri, waqama Quss fi uqadha khatiba, sio? Anasemaje? Ameanza vipi ubeti huu? Na nakumbuka, waqama Quss fi uqadha khatiba, majificha aisaidie Bwana Ismail wapi? Simehifadhi kabisa, hifadhi Mulhatul I'rabi. Kwa hiyo inasemekana ni Quss bin Ubada kwa sababu alikuwa ni khatib wa Waarabu. Wengine wanasema ni Ka'b bin Lu'ay, Ka'b bin Lu'ay katika mababu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye mtu wa kwanza kusema amma ba'du. Na wengine wanasema ni nani? Wanasema ni Ya'rub bin Qahtan, Ya'rub bin Qahtan. Tayib, ala kulli hal, lakini hili ni neno ambalo Waarabu wanalitumia kwa ajili ya intiqal min mawdu'in ila mawdu'in akhar. Wanasema amma ba'du, na wengine wanasema wa ba'du, imma amma ba'du au wa ba'du. Na neno huda limekuja katika hadithi hapa, amma ba'du fa inna khaira alhadithi kitabullahi wa khaira alhuda, na vile vile msema wa khaira alhadi, wa khaira alhadi. Kwa hiyo huda husoma kwa dham, bidhammi alhai wa fathi dali, huda kwa kasri, sio inakuwa kwa kasri, maana yake inakuwa ni ad-dalalatu wal-irshad, mwongozo. Pia vile vile imesomwa bifathi alhai wa sukuni dali, alhadi, fayakunu maanahu ahsanu turuqi tariqu Muhammad, njia iliyo bora ni njia ya Muhammad, njia iliyo bora ni njia ya Muhammad. Kwa hiyo ikiwa na maana hadi, maana yake ni tariq. Ikiwa huda, maana yake ni ad-dalalatu wal irshad, mwongozo. Wazi? Aya. Na muhdathat ni mukhtaraat fi ad-din, ma mimma lam yakun thabitan bi shar'in wa min shar'i Allah wala min rasulihi, wal murad bihi al-bid'a fi ad-din, wal murad bihi al-bid'u fi ad-din. Tayib, kwa hadithi hii inatufundisha sheria ya kuwekwa khutba mbili. Kwanza katika Aljumaa kuna khutba, lakini hapa hajasema mbili au moja, lakini kuna khutba, kwamba sheria ya khutba iko, na kwa mujibu wa hadithi zilizotangulia khutba ni mbili. Kadhalika hadithi inatuelezea sifa ya khatibu, kwa maana khatibu anatakiwa awe serious katika kuzungumza, asile na asipanda juu mimba atatoa vichekesho na vitu gani. Yeye anatakiwa azungumze akiwa yuko serious, si lazima macho yake yawe mekundu. Inaelezea tu wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namna alivyokuwa akihutubu, kwa maana akihutubu kwa sauti ya juu ili watu wamsikie, na anaonekana yuko serious kabisa katika hutuba yake. Kwa hivyo ndivyo anavyotakiwa khatibu awe. Ikibidi kunyanyua sauti kwa sababu watu hawasikii, basi afanye hivyo. Mukabbiratu sauti ziko, basi al-aqal anyanyue sauti ili ifike, tofautiane baina ya mazungumzo anayozungumza ya vikao vya usuluhishi au vikao vya posa au mazungumzo ya kawaida tu maskani, na mazungumzo ya khutba, kwamba hii ni khutba aljumaa, itakiwa kuwa na tofauti. Kwa sifa ya khatibu imetajwa hapa, namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza, na sifa hizi utakuta zinaleta kwenye, zinakuja kuzungumzia masala ya hamasa, hamasa ambayo itapelekea kuleta taathira katika nafsi za watu kutokana na maneno ya khatibu kwenda kwa wale wenye kumsikiliza.
Ili aweze kuwatanabaisha na kuamsha dhamiri zao na kuziwasha moto zile shughuli zao na hisia zao, na pia vile vile aweze kuzishawishi nyoyo za watu. Lakini khatibu kapumbaa, azungumza, wajua, akaa tafakari. Ilikuwa yani afutafuta maneno, watu hawakuwekwa katika kumsikiliza mtu wa sampuli hiyo, watachoka mara moja. Mara utaona watu wameinama hivi, utadhani wasikilize kwa makini, kumbe wamelala. Na wengine uteremsha vilemba vyao wakaficha kabisa sura yake. Utaona atafakar, kumbe yatafakkaru fil manam, aota, kwa sababu ya hali ya khatibu. Kwa hiyo khatibu lazima aangalie hali za watu, na hasa anayejijua kwamba ana uzito wa kuzungumza, basi ajaribu kutumia ushawishi katika maneno yake na apange maneno yake, na si kuwapotezea watu muda azungumza taratibu au akariri kariri maneno ambayo hayafai kukaririwa. Na wakati mwingine maneno hukaririwa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizungumza mara tatu mara nyingine maneno ili ujumbe ufike zaidi, anarudia maneno mara mbili mara tatu, thalatha thalatha, anayakariri maneno ili watu wayasikie vizuri, si watu wakasikie vibaya, hasa katika hutuba zake. Lakini si kila neno lakaririwa, kwa sababu itapatikana malal kwa wale wenye kusikiliza. Kwa hiyo katika khutba lazima iwepo infiali alladhi yasri min an-nafsi au min nafsi al-khatibi ila nufusi as-sami'in fayunabbihuhum wa yuqidhu dhamairahum wa yulhibu shu'urahum wa yuharrik qulubahum nahwa al-iqbal ala Allah ta'ala bit-ta'at wal-ibti'ad amma naha Allah anhu min al-ma'asi. Mfahamu. Kadhalika katika yale ambayo alikuwa akihimiza katika khutba ni kufanyia kazi kitabu cha Allah ambacho la yatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfihi. Kadhalika kufanyia kazi sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kuna lengo la khutba na makusudio yake ni kumsifia Allah Taala na kumtukuza yeye kwa kutamka shahada na wahdaniya na kukiri utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwakumbusha watu kuhusiana na masiku ya Allah tabaraka wa taala na tarikhi ya mambo yaliyopita huko nyuma, namna alivyofanya subhanahu wa taala kwa waja wake, ima wema au waovu, na kuwatahadharisha watu na adhabu ya Allah na kuwahusia wao kwa yale ambayo yatawakurubisha kwenye janna na kuwakataza na yale ambayo yatawaingiza katika machukivu ya Allah tabaraka wa taala na adhabu yake. Wallahu taala a'lam. Kuna faida nyingi zimetajwa, lakini haya yatatosha kwenye darsa, lakini tutamaliza na hadithi moja fupi. Hii itakuwa ni nasaha kwa makhatibu. Sasa nasaha kwa makhatibu, tutamaliza na hii, afu darasa nyingine tutakuja kwanza na hadithi hii. Wa an Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن طول صلاة الرجل وقصر خطبته مئنة من فقهه. رواه مسلم. Anasema imepokewa kutoka kwa Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu amesema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, hakika urefu wa swala ya mtu na ufupi wa khutba yake ni alama ya fiqhi yake. Hakika urefu wa swala ya mtu na ufupi wa khutba yake ni alama ya fiqhi yake, kuonyesha kwamba ukitaka kumjua mtu ana fiqhi ya kutosha, angalia swala yake na angalia khutba yake. Mtu ambaye amepewa fiqhi katika dini, swala yake inakuwa ndefu, Lakini khutba yake inakuwa fupi. Hapa muradi wa urefu wa sala ni italatu salati aljum'a at-tul ash-shar'i, at-tul ash-shar'i ni kuirefusha ile swala ya Ijumaa urefu ule wa kisheria, alladhi la yashuqu ala al-ajiz wa al-dha'if wal-marid wa dhil haja, urefu ambao hautakuwa ni uzito kwa mtu mwenye kushindwa, mgonjwa, dhaifu, mwenye haja. Ndio maana yake. Kwa maana kwamba mathalan ikasoma katika rakaa ya kwanza sabbih isma rabbikal a'la, na rakaa ya pili ikasoma suratul Ghashiya au mfano wa sura kama hizo, au ikasoma katika rakaa ya kwanza suratu Aljum'a na kadhalika rakaa ya pili suratu Almunafiqun, sio suratu Aljum'a, kadhalika suratu Almunafiqun au suratu Saf. Suratu Aljum'a na suratu Almunafiqun kwa irabu ya hikaya, irabu ya hikaya utasema suratu Almunafiqun, inaitwa irabu ya hikaya. Pia inaweza kusema suratu Almunafiqin, kwa hiyo mudhafu na mudhafu ilayhi, na hiyo imethibiti Jumaa na Munafiqin. Suratul Jumaa na suratul Munafiqun imethibiti katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia kusomwa suratu Al-A'la na suratu Al-Ghashiya, na haina maana kwamba sura nyingine haifai kuzisoma. Tumefahamu? Kwa hiyo urefu wa kisheria, kadhalika ufupi wa khutba. Khutba itakiwa iwe fupi, yani kwa kadri ya mazoea ya watu. Kuna baadhi ya maeneo khutba robo saa, ikizidi ni dakika 2. Ukileta khutba nusu saa ushaita balaa kwa watu. Kuna baadhi ya maeneo khutba ni dakika 5, ikizidi dakika 7. Hasa watu wa Europe hufanya sana hivyo, dakika 5 tu. Fika msikitini khutba dakika 5 tu. Tazungumza dakika 3 khutba ya kwanza, dakika 2 khutba ya pili. Watu wanakwenda kuangalia maisha. Tutuweka hapo mpaka saa 8, tutasubiri nini? Sehemu nyingine robo saa tu. Khutba ya kwanza utahutubu dakika 10, ya pili dakika 5, swala yaswaliwa wataenda zao. Lakini katika miji yetu hii ghaliban khutba inakuwa na dakika 30 na nusu saa mpaka dakika 35. Lakini ikishakwenda saa inakuwa ni shida, ni dhiki kwa watu. Maudhui za kwa nzuri, lakini ukaiharibu kwa sababu ya urefu. Shafika dakika 50, tutakuja kuona huko mbeleni namna, kwa maana khutba inaendelea bado. Watu do, hii sio sawa, sio sawa, sio sawa kabisa. Watu huchoka kusikiliza maneno. Kwa hiyo inna tula salati rajuli wa qisara khutbatihi mainnatun min fiqhi, urefu, hakika urefu wa swala ya mtu, yani urefu ule wa kisheria na ufupi wa khutba yake ni alama ya fiqhi yake, kwamba huyu mtu ana fiqhi, anafahamu, anauelewa katika dini. Kwa hiyo ittaqullaha ya ma'shara al-khutaba, ittaqullaha ya ma'shara al-qurra, ya ma'shara al-qurra ya milha al-balad, man yuslihu al-milha idha al-milhu fasad. Tatosha. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.